Baada ya star wa muziki kutoka lebo ya WCB Zuchu kutumia sash yenye jina la Miss Tanzania kwenye cover ya wimbo wake mpya ambao sasa hivi ndo anaupigia promo kwa kiasi kikubwa, Napambana ndo nauzungumzia. Sasa waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania, The Look Company, wamesema ni kosa kisheria kutumia jina la Miss Tanzania bila kupewa kibali maalum na kampuni hiyo. Na mbali na hivyo, kampuni hii imesema kuwa kufanya jambo hilo kunatafsiriwa kama kuiba na kupotosha utambulisho wa urembo wa taifa. Urembo wa taifa la Tanzania. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Wacha tuangalie kwa upande wa kampuni hii ya waandaaji wa Miss Tanzania. Wao wamesema nini ambacho kimemlenga moja kwa moja Zuchu, na nini ambacho Zuchu mwenyewe alikisema before, na vyote tunakuja kuviangalia hapa hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Wacha tupite kwenye hii hapa story ambayo imetufikia mezani siku hii hapa ya leo. Sasa kama nilivyokuambia, Zuchu ametumia hii sash ya jina la Miss Tanzania kwenye cover ya wimbo wake. Huu wimbo anazungumzia kupambana. Unajua kupambana, watu wanapambana kwa vitu tofauti tofauti. Kwa maana hapa naona amevaa nguo kama mama lishe, lakini pia naona amevaa hiyo sash ya Miss Tanzania, naona amevaa kama muhitimu, amevaa vitu vingi vingi, yani amevaa uhusika wa vitu vingi, na ndio maana nakwambia hapa alikuwa anajaribu kuelezea jinsi ya kupambana. Nafikiri hata wao walikuwa hawajui kama hili ni kosa. Sasa sijui alomdesign hivi kama ni Noeli au ni mtu gani, lakini mara nyingi watu ambao wako upande wa fashion huwa wanaelewa sana kuhusiana na masuala ya mashindano ya Miss Tanzania. Sasa kupitia account ya Miss Tanzania Organization, ambapo ni The Look Company ndo wanamiliki hii kampuni, I mean hii account, wamepost caption, yani caption wamecapture alafu wakaipost kupitia hiyo hiyo Instagram account yao, alafu wakaandika caption na hii post ni same same, imeandikwa hivi: Miss Tanzania ni shindano la urembo na brandi inayomilikiwa na kampuni ya The Look ambayo imesajiliwa na BASATA na kupatiwa kibali cha kuandaa mashindano haya kila mwaka. Kuvaa sash yenye jina la Miss Tanzania ni kuiba na kupotosha utambulisho wa mrembo wa taifa mwenye taji hili ambaye anapatikana kwa utaratibu na mchakato uliowekwa kisheria toka mwaka 1994. Ndiyo maana hata mashindano mengine ya urembo yanayopeleka washiriki wao kushindana kimataifa hayatumii jina hili kwa sababu ni brandi inayomilikiwa na kampuni ya The Look pekee. Hivyo basi, mtu yeyote yule anayetumia jina la Miss Tanzania kwa kazi yoyote ile pasipo kutambulika na kampuni ya The Look ni kinyume na ni kosa kisheria. Yes, wamemaliza kwa kuandika hivyo, alafu wakaweka hashtag urembo ni heshima. Sasa nimeona watu wengi wametiririka kwenye comment huku kwenye hii hapa post ya kampuni ya The Look, na naweza nikapita na baadhi ya comments. Huyu anaitwa Devars anasema, asa si mumtaje, mbona mnajiogopa? Mtajeni mpate chenu. Akiwa anamaanisha labda wamtaje Zuchu. Lakini huyu anaitwa Edward Dismas ametagi watu wake kadhaa, alafu akasema huyu ni Zuchu, akaweka emoji ya kulia. Alafu kuna mtu anaitwa Ami Jun, yeye anasema amemtagi Zuchu hapa, alafu akacheka akasema bibie njoo upambane na hawa. Unaona comments ni nyingi na wengi wanasema kampuni hii imtaje moja kwa moja Zuchu kama ndiyo mtu ambaye anahusika kwenye haya mashtaka ambayo anatakiwa kujibia hapa, kwa sababu ukiona hii post ya kampuni ya The Look haijamtaja moja kwa moja nani ambaye amefanya kitu hicho, lakini pia watu wengi wanaona kabisa hii inamlenga moja kwa moja Zuchu. Sasa ni kwa nini hawajamtaja Zuchu kwamba yeye ndo katumia hicho kitu, na before hawajawahi kusema hivyo kama Zuchu, I mean, kama hiyo ni kosa na nini, mpaka Zuchu alipokuja kuachia cover ya wimbo wake wa Napambana ndo wamekuja kuandika hivyo. Lakini pia hawajasema kama wanamshtaki mtu yoyote, kama unaona, na nimekwambia nilichokisoma ndo hicho hicho alichokiandika kwenye caption pia. So hawajataja jina la mtu yoyote. Lakini kuna mtu anaitwa Faide Cute, yeye anasema acheni hila. Anaona kama ni hila, wanamfanyia hila binti nani, binti Zuhura. Alafu kuna huyu anaitwa Masha Moy anasema wangapi wanajiita Miss Tanzania mtandaoni? Uswahili huu. Ni kwamba anayejiita Miss Tanzania au alovaa Sasha Miss Tanzania Ni Zuchu. Sasa ni wangapi wanaojiita Miss Tanzania mtandaoni? Anasema huu ni uswahili kwa sababu wanamjua alovaa hiyo sash. Kwa nini wasimtaje moja kwa moja? Lakini akaendelea kucomment kwa kuandika, kwani hiyo kampuni ina hatimiliki ya hilo jina? Kwani Zuchu sio binti wa Tanzania? Kwani hana haki ya kujivunia kuwa Mtanzania? Kwani kaandaa event ya kumtafuta Miss Tanzania? Acheni kuwarudisha nyuma vijana ambao wameamua kupambana kwa kutumia vipaji vyao na akili zao. Badala yake mnatakiwa kuwatia moyo wapambane zaidi. Achaneni na mawazo mgando. Big up. Akamtagi Zuchu hapa, alafu akasema piga kazi siku zote. Mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Kaza buti. Happy Women's Day in advance my beautiful little one. So yeah, watu wengine wanamkandamiza Zuchu, wengine, lakini naona wengi kama wanawakandamiza kampuni ya The Look kwamba wamtaje moja kwa moja aliyofanya hivyo, lakini wengine ndo kama hivyo wanasema kwamba kwani ni kuna ubaya gani mtu kuwa proud kuwa Mtanzania? Kuna ubaya gani? Kwani kaandaa mashindano? Ndo hivyo. Lakini pia Zuchu mpaka sasa hivi hajasema chochote, na anaona wakati yeye huku wanasema hivyo, yeye anaendelea kupambana na promotion upande huu. Na mpaka sasa hivi naona ni muda kidogo umepita, ila WCB hawajatoa tamko lolote, Zuchu mwenyewe hajatoa tamko lolote, na nafikiri hawajatoa kwa sababu hawajawataja wenyewe moja kwa moja. Sijui labda kama kampuni ya The Look inaweza ikawa imekuja kulalamika mtandaoni, au niseme kutoa maelekezo mtandaoni bila kuwafuata hawa WCB au bila kumfuata Zuhura mwenyewe ambaye ni Zuchu namzungumzia hapa. Na pengine hii wanaweka hivi sawa, labda hawajataka kumshtaki mtu, wanataka kuweka sawa kwamba isionekane ni kawaida tu mtu anaweza kutoka huko akatumia ile sash yenye jina la Miss Tanzania. Hii ni kitu ambacho watu wanakipigania ili kukivaa. Sasa ikionekana labda watu wengi wanavaa, inaweza ikaonekana ni rahisi mtu yeyote anaweza kuvaa, lakini si kweli. Nafikiri nao wana point yao, lakini pia Zuchu naye alikuwa na point yake. Pengine kuto kuelewana au kuto kutumia utaratibu ndo kumefanya hivi. Zuchu yuko sahihi kufanya vile, lakini angewatafuta hawa watu akafanya nao mazungumzo. Lakini pia hawa watu wako sahihi kufanya hivi kwa sababu unaweza ukakuta baada ya Zuchu watu wengi wakaja kufanya hivyo. Ni lazima wa clarify kwamba si sawa mtu kutumia sash ya Miss Tanzania kwa sababu ni sash ambayo mtu anaipigania mpaka kufikia pale. Kama ni mtu kuwa anataka kuiwakilisha nchi, ndio maana hata watu wengine wakiwa wanaenda nje, kama ulivyoona kwenye post yao wanasema, ndio maana hata watu wengine wakiwa wanaenda nje kwenye mashindano ya urembo vile vile hawavai hiyo sash yenye jina hilo kwa sababu hawana umiliki na hilo jina, lakini pia hawana kibali cha BASATA. Wenye kibali ni kampuni ya The Look. Kwa hiyo mimi naona kila mmoja kwa nafasi yake yuko sawa, lakini mawasiliano ndo kitu muhimu sana siku zote. Ili ufanye kitu, unajua hiki kitu kinahusiana na watu fulani, fanya utaratibu, fuatilia, fanya follow up yako kwamba hii inawezekana nikafanya hivi na ikawa sawa, au kuna utofauti kidogo, je, nifanye nini ili iwe sawa? Haya mambo mengine yanazungumzika. Na nafikiri hawa kampuni ya The Look hawataki kumshtaki mtu, sijui kwa sababu sijaona hapo kama wameandika kushtaki, ila na wanaweka wazi, wanaweka sawa kwamba isije ikatokea mtu mwingine labda kwenye hizi challenge zenu ambazo huwa mnazifanya anakuja kuonekana amevaa hiyo sasha na una kawaida tu. Nope. Hicho kitu hakitakiwi, hakiruhusiwi kama hii posti ilivyoelezea. Kwa hivyo Zuchu nafikiri ana namna fulani hivi anatakiwa atoke tu aombe radhi kwa kile ambacho amekifanya. Lakini pia kwa mtu yeyote ambaye alikuwa anataka atumie hii sash, jamani, haitakiwi. Kampuni yenyewe inasema si sawa na ni kosa kisheria. Sasa tusije tukafikishana pabaya kwa vitu vidogo tu ambavyo vinahitaji uelewa mdogo tu ili uweze kuvifanya, si ndio? So yeah, Zuchu pengine akachukuliwa hatua au pengine akaja hadharani akasema kile ambacho kilimfanya afanye vile na akaomba msamaha. Yote yanawezekana, ila drop your comment hapo chini. Natamani kuona chochote ambacho unataka kushare na sisi kupitia hili sakata la kampuni ya The Look pamoja na Zuchu. Though hawajamtaja Zuchu moja kwa moja, lakini hii inamlenga Zuchu kwa sababu yeye ndo recently amevaa hiyo sash yenye jina la Miss Tanzania. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Hii ni E-Trending ya Rick Media, and just like that, I'm done. I'm done. Bye.